Hi, greetings people. Mambo vipi? Unacheki 10 Plus TV, Reggae Dose. Of course niko zangu kipande cha Nairobi, Kenya. Place ni poa, hali iko poa kabisa na niko na one of the great reggae MC in Kenya. Pia amekuwa ni DJ for a long time, anafanya pia DJ, amekuwa pia kwenye radio, pia ni atuambia vitu vingi kuhusu vile ambavyo anafanya katika game ya reggae nchini Kenya, kwa sababu anafanya vitu vingi sana. So nampatia mic hapo kwa mara ya kwanza kabisa aweze kujiintroduce yeye ni nani kutoka hapa nchini Kenya. Karibu sana bro.
Asante sana. Yes, mi naitwa Muzikal Sheriff and nashukuru sana kwa hapa leo and of course kwenye kipindi Reggae Dose. Yes, na kwanza nakukaribisha tena Kenya, Tanzania Reggae Boys. Yeah. Good to meet you.
Time, big time.
Hoping to come to Tanzania very soon. So ulivyosikia naitwa Muzikal Sheriff. Mimi nimekuwa DJ for now 16 17 years na mimi ndio founder wa Rastyle. Unaona hii kwenye kofia Rastyle, inaitwa Rastyle Republic ama Rastyle Sounds, but kabisa ni kampuni registered under the laws of Kenya as events company.
Nice, nice.
So nimekuwa kwenye radio, nimekuwa kwenye TV. Hapo awali kidogo tulikuwa kwenye Standard Group. Standard Group iko under KTN na Radio Maisha. Baada ya hapo tuingia kwenye Vibes Radio, ilikuwa station ya reggae kabisa peke yake. So katika mambo ya usanii, mimi haswa si MC as well, but niko na kipawa kicho. Naweza sema kipawa nilibarikiwa nacho.
More talent. Yeah.
Multi talented. So ni kipawa naweza sema nilibarikiwa nacho. So kwa DJ, nilianza UDJ kama hobby
Ilikuwa lini hiyo kama unakumbuka?
around 2008 2007 hapo. Nilikuwa nafanya kazi, nimekuwa kwenye corporate kwa kama miaka 15 hivi, na nilipoanza nilianza kama hobby. Ile tu kupitia wakati, rafiki yangu mmoja alikuwa DJ, DJ Lastborn, the late DJ Lastborn. Alikuwa DJ na alikuwa anapenda sana vile anacheza. Kwa tembea naye akienda show zake naenda naye. Ikawa namuuliza, "Vipi ndugu yangu, nionyeshe hii shughuli inafanywa vipi?"
Yeah, how to do DJs.
How do you DJ? Nilikuwa napenda style yake kabisa.
Yeah.
So akanipatia pointers hapa na pale. Lakini hii kazi nimejifunza sana. Si mimi sikuenda DJ school kwenda pale, ndio maana hata mimi mwenyewe kuna DJ, jina yangu na DJ Muzikal Sheriff, na DJ Sheriff.
Yeah. For real.
Mimi ni Muzikal Sheriff tu. Sababu mimi napenda muziki. Style yangu ya kucheza ni different sana kwa ile, unajua ni katika ile ndio ni blending is basically DJing, but the style is different. Unajua, and as reggae, mimi napenda reggae sana. Nilianza nikiwa fan back in the days, nikianza nikiwa kidato cha pili, kuna reggae jam sessions, kulikuwa na club inaitwa Hollywood Club kwenda sana ya Jackie Male. Siku hizi ni msanii wa reggae gospel anaitwa Jack Israel. Kulikuwa na kina Papa Charlie, kulikuwa na kina King Tabs, hao ndio wameset foundation kwenye reggae industry.
Okay.
So hao ndio inspiration behind journey yangu kwenye industry. Nikiingia kwenye industry, sound system yangu ilikuwa inaitwa Rasta, ilikuwa inaitwa Firehouse initially.
Firehouse.
Yeah. Firehouse, tuliingia kwa industry kujaribu ku champion for change, ku promote social change kupitisha mziki, through music. Challenges za mbona nilibadilisha jina kutoka Firehouse mpaka Rastyle ilikuwa nikijaribu kuregister. Challenge ya kwanza ilikuwa nijaribu kuregister kama kampuni. Kwenda pale, yule msajili akatuambia hii jina haiwezi kuwa registered kama kampuni sababu kuna majina yako reserved for services za country kama fire engines, fire services, so huwezi ita Firehouse.
Yeah, sure.
Challenge ya pili ilikuwa kuenda beyond borders, sababu unapata South Africa kuna Firehouse, Denmark kuna Firehouse, kwenda US kuna Firehouse, Jamaica kuna Firehouse.
Even Jamaica.
So nilikuwa najaribu kutengeneza hizi ma promo drops za DJ ama za sound, Ukitengeneza promo drop, unaambia msanii, "Vipi, si unitengeze promo drop Firehouse?" Anakuambia, "Ah, nakutengezeaje drop za Firehouse na kuna Firehouse nyingine huku? Nikitengeneza itakuwa kama naleta mchanganyiko." So kulikuwa na vikwazo kadhaa na hiyo jina Firehouse, lakini tayari ilikuwa kuwa household name. So nikaanza kutafuta jina. Nilikuwa natafuta jina iko relatable, jina tunaweza scale ikawa kubwa, ikakuwa vitu tofauti. So nikapata jina Rastyle. Rastyle inamaanisha Rasta style, ndio Rasta style.
Oh yeah, sure.
So kwa kifupi ni Rastyle. Baada ya hapo ukiangalia tumegrow, tumepandisha, ilikuwa tulibadilisha around 2014, tulibadilisha hiyo jina kwenye ikakuwa ndio Rastyle sasa. Tume grow sana, imekuwa ndio Rastyle Entertainment, Rastyle Republic, imekuwa sasa tumeingia kwenye Rastyle Radio, tuko na Rastyle Records, tuko na Rastyle Merchandise kama hizi merchandise navaa, Rastyle Apparel, basically anything and everything about Rasta, inaitwaje, merchandise, t-shirts, hoodies, kofia, nini ndio tunatengeza.
Yeah, not too sure.
So hii jina ndio maana nakwambia kutafuta jina si rahisi, lakini lazima utafute jina ile unaweza kuiscale ikawa chochote ile kwenye sanaa ya mziki.
Sawa. Sawa.
Kwa saa hii pia mimi pia nilichaguliwa kama chairman wa Kenya Reggae Fraternity.
Okay.
Yeah. So kama cha reggae Kenya sasa.
Ni kama chama cha reggae.
Nasema it's ni challenging kidogo sababu ni kitu haijakuwa. So najaribu kuset up ofisi ya Kenya Reggae Fraternity sababu katika zile challenges tuko nazo kwa kama wasanii, za wasanii ni kuwa mziki ya Kenya haipiti boda ama haiendi mbali, haijulikani kwa sana.
Yeah, ni kweli.
The true sound ya Kenya haijulikani kwa sana. So hizo ndio among challenges tunataka kujaribu kufight nazo, kujaribu kuinua mziki ya Kenya, kujaribu kuinua wasanii wa Kenya, na ndio sasa tukaform Kenya Reggae Fraternity.
Wasanii wa Kenya.
Apart from that pia kujaribu kuinua DJs, kujaribu kuinua mziki ya Kenya, kujaribu kuinua kuchampion for change kwenye industry yetu, na basically na welfare, welfare ya wasanii, welfare ya ma DJ, ma MCs na everybody in the reggae industry.
Yeah, sure.
Yeah, so that's basically my story. Mahali niko kwa
So, umeelezea kazi za chama cha muziki wa reggae nchini Kenya. Ni pia kuweza kuuplift wasanii, kutafuta shows pia na kusukuma muziki uende mbali zaidi worldwide. Nataka nifahamu kwa nini umejiita Muzikal Sheriff? Hilo jina lina maana gani?
Okay. Kwa jina, real names ni Sharif Juma. Marafiki zangu wameweza kuniita sasa ikakuwa ni Sharif, Sharif, ikakuwa ni ndio Sharif, ikaendelea ndio Sharif, ikaendelea sasa Sharif ikakwama.
Okay.
Nyingine ikajiongeza wakati sababu ya kupenda mziki. Rafiki yangu siku moja nilikuwa natafuta jina yangu ya usanii. Akaniambia, "Wewe sasa ndio unapenda mziki, ujiite Muzikal Sheriff, ujiite mziki." Sasa ikakuwa tu, yani jina ikakuwa direct. Ndipo tu na marafiki zangu nikaiadopt tayari. So jina yangu kabisa Sharif, na hii nyingine kabisa ya usanii ni Muzikal Sheriff.
Sawa.
Yes.
Na swali lingine hapa.
Naam.
Umekuwa kwenye game ya reggae for more than maybe 17 years. Umekuwa ukifanya mashows huko Dubai, UK, US. Tupe hizo experience as a DJ kwenda kwenye hizo nchi, mataifa ya watu, kwa sababu we believe that huko UK, US reggae iko top. Tupe experience.
Nimesafiri sana. Nimepiga shows mingi Dubai, Qatar, Bahrain, UK, US. US nimesafiri sana, nimekaa sana pia kule. Na kule mambo tofauti kidogo na huku. Kitu cha kwanza, hizo inchi kama hizi tu Kenya, masaa kama ni event za concert, utapata mara mingi event by concert huisha by saa 5 usiku hivi concert imeisha. Club yenyewe ikifunguliwa ama ifungwe by saa 8 usiku club zimefungwa. Kuna nchi zingine club zinafungwa saa 9, nchi zingine club zinafungwa saa 8. Na unapata kule sheria Inafuatiliwa sana. Events zikifanywa unapata wale wasanii lazima booking yao ni tofauti na booking ile vile tunafanya booking. Concerts zao ni tofauti vile tunafanya concerts. Kule unapata ziko more established. Unajua, as much as hizi industry iko established, but huwezi compare na systems zile wako nazo kule. Kule unapata hata fans wa wanaangalia events kwenye ticketing websites. Ikipangwa unapata kama sasa wewe leo unaweza amka useme nataka kudunda kidogo, utaingia kwenye ticketing website uangalie tu zile events ziko. Hata si lazima uanze kutafuta, oh, msanii fulani anaenda wapi ama nini, ama lazima usikie hapa Kenya lazima tutumie social media kusukuma event, lazima tutumie vitu mingi kusukuma event, kwa sababu bado I think ndio industry yetu ina grow pole pole. Hopefully tutafika katika hizo stages za ngazi ya juu. Tofauti kubwa sana ile mi naona ni kuwa kitu cha kwanza, fan base ya kule, life iko fast paced, iko ni mbio sana, maisha iko mbio sana kule, watu wako busy sana, na kupata watu katika nafasi ya ile burudani, waingie kwenye burudani, si rahisi sana hivyo. So unapata lazima events zako zikuwe timed na around either summer. Unapata kuna events nyingi around summer because hizo ndo wakati shule zimefungwa, hizo ndo wakati wa jua, unapata event mingi. Wakati wa baridi zitafanyika sana. It's either summer, ndo huwa na events mingi. Hata mimi nikienda kule mi huenda wakati wa summer, sababu hiyo ndo wakati mimi mwenyewe baridi ya kule siwezani na naam.
Kufanya tour huko US, UK na Dubai na Qatar pia. Kwenye seti ya playlist ulikuwa unafanya ngoma, unaweka playlist ipi ambayo inaweza ikawabamba mashabiki? Roots, dance ama rhythm ama reggae ya Kenya kidogo?
In terms of playlist, unajua kama DJ lazima usome crowd, lazima uelewe nini inawafurahisha. Na tukienda kwa zile nchi, mara mingi si uchezea wa Kenya, sababu ni Wakenya ndo wanakuita kwenye zile area. Ukienda kwenye concert za kule ndo unapata kuna mchanganyiko ya mafans tofauti tofauti kutoka nchi tofauti. So kuna international music, hata kama ni reggae music but international. Sisi naweza sema kama Africa ama Kenya bado sisi hucheza roots sana. Roots, ile mziki huchezwa roots, huchezwa Kenya ni unapata roots za 80s, 90s, old school. But ukienda nchi za nje unapata wako mbele in terms of music, so wanasikiza mziki zinatoka saa hizi. Na unapata saa hii Jamaica roots haisikizwi sana hivyo. Kitu nasikizwa sana Jamaica ni dancehall, zouk, rhythm, hata afrobeat nasikiza kwa Jamaica sana saa hizi. So ile mambo inafanyika Jamaica ndio unapata ndo mara mingi inakuwa adopted kwa country zingine. Lakini sisi kama Kenya tuko nyuma kidogo. Kenya haisikizi dancehall sana, inasikiza more of roots. So ukienda pale, unapata ukideal na ukipata na Wakenya, wale Wakenya wamezoea roots mali wametoka, na kidogo dancehall, kidogo rhythms, na kidogo Kenyan music. So unapiga mix, sababu unajua nitaanza na roots, nikiwapima niangalie hii crowd iko vipi, sababu unaenda event fulani upate age group iko pale ni age group kidogo watu wazito kidogo, eh?
Wazito.
Tena uende club nyingine ama uende area nyingine upate age group iko chini kidogo, so lazima ubalance. Utapata wale watu unachezea, labda age group yao ni si wazito sana, lazima una balance. Hao wanajua kina Vybz Kartel, wanajua kina Chris Martin.
Yeah. Before tujafunga show, nataka utuambie kitu ambacho hatukijui kuhusu wewe binafsi.
Sasa kwa nini?
Apart from reggae, being a DJ.
Yeah. Okay. Personally, I'm a family man, married with four kids, all girls. Kenya watu wanajua, lakini okay, sijui kama watu wote wanajua. Kama watu wote wanajua. Unajua kwenye sanaa, kwenye muziki, kama especially hii industry yetu, DJs wengi hawajaoa.
Maybe sababu ya maisha ya usiku na unaelewa.
Yeah. MC Dede kina DJ Juan.
Unaelewa sasa, so maybe sababu ya kazi ya usiku, unajua, hutaki kusumbua na bibi kila siku, umetoka wapi, mbona umechelewa?
Yeah, man.
Unataka freedom yako. But for me, nimekuwa na mtu wangu for more than 20 years.
Nice, super.
Yeah, so we've got four kids together.
Wow, man.
Nikianza ku DJ nimekuwa naye, so I'm on my whole journey all through and through.
Super. I love that.
So being a family man, that has grounded me.
Sure.
Nimefanya nikakuwa naweza make decisions, important decisions based on, unajua, sababu uko grounded. Family sometimes na kuground that kuna vitu unajua una focus na kupatia focus ya level fulani, unajua, what am I doing? I've got these kids now, angalia future yao itakuwa vipi. So focus yako lazima ikuwe sharp. Yeah.
So tukifunga show nataka utuambie ama kidogo uelezee kuhusu project zako Rastyle Republic, pia utupe handle zako tunakupata vipi huko. Just talk to them.
Yes. Ukitaka, first of all, ukitaka, sisi tuko na websites ya rastyle.co.ke, rastyle.co.ke, then rastyle, rastyle.co.ke. Chochote unataka, mixes, unataka merchandise, unataka mziki ya Kenya. Currently as Kenya Reggae Fraternity najaribu ku build platform ya kuleta mziki ya Kenya pamoja. Ile shida tuko nayo kama Kenya ni kuwa zile mimi mwenyewe nimeidentify, najionea ni kuwa distribution ya mziki haiko mzuri sana. Mziki ziko, lakini Wakenya wajui ni mziki gani ziko. Wasanii wako, lakini Wakenya wajui ya wasanii. So najaribu kubuild platform ya kuleta kila kitu pamoja under one roof. Hiyo ni tofauti ya Kenya Reggae Fraternity. But kama Rastyle, wakati tuko na Rastyle Music, ndio nimekwambia Rastyle Records, tunafanya mziki, music production, video production. Rastyle Events, hiyo tunafanya kama concerts, tunafanya club events. Tuko na Rastyle Activate, tunafanya Activate ni ya marketing activations za product activations, basically all related to music. And then nimekwambia Rastyle Records, Rastyle Activate, Rastyle Radio.
Okay.
Rastyle Radio.
Just tell us more about that project.
Yes, Rastyle Radio is a 24-hour station. Or currently online. We're still trying to get licenses for the and signals for normal radio, but it's currently online.
The fans.
So ukiingia pale online, angalia Rastyle Radio, utatupata, utatusikiza, tuko live 24 hours. Tuko paka na app za Rastyle on Android, on iOS zinapatikana. Yeah, so basically Rastyle iko all round. Yes, na pia Rastyle Apparel vile nimekwambia. So Rastyle Apparel pia inaaccessiwa, tuna apparel.
Apparel.
So Rastyle iko registered in Kenya as a company and also in the US as a company. So ukitaka any, ukiwa US, ukitaka any merchandise, you can just go online and look for Rastyle, Rastyle shop, utapata merchandise. Ukiwa Kenya pia unapata kwenye duka, Rastyle duka, ama kwenye website rastyle.co.ke unapata kila kitu, yani kila kitu, all one stop shop. Yeah.
Super, man.
Na kwenye handles mimi napatikana @Muzikal Sheriff, that is Muzikal, Musical Sheriff, Sheriff, Musical Sheriff, kwenye platform zote, ama Rastyle @RastyleRepublic, Rastyle Republic, Rastyle Republic. So kwenye handle zote @RastyleRepublic. Yes.
Mtazamaji, bila shaka umeenjoy session yetu leo, tumekuwa noma tena sana and pia kwa kufunga show nitakuwekea hapo mixing ya Music Sheriff, utaona vile ambavyo wanafanya mavitu hapo na mix mangoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So mi have to tell you, stay tuned. 10 Plus TV, straight out away, Nairobi, Kenya. Kaboom!
Yeah, man.
More fire.